Mtazamaji, watu watatu wamekamatwa kuhusiana na sakata ya wachezaji kupanga na kuuza mechi za kandanda.
Na hii ni baada ya polisi mjini Nairobi kuvamia maficho ya genge linaloendesha uhalifu wa aina hii na kuwakamata wahusika.
Na tuliandamana na polisi na kunasa picha za kipekee mtazamaji, ambapo genge linalohusika lilivamiwa na polisi na watu watatu kukamatwa usiku wa kuamkia leo.
Na Michael Kinyi anatufungulia taarifa zetu za Nipashe Wikendi.
Afisa mkuu mtendaji wa timu ya City Stars Patrick Korir alipigwa na butwa alipopokea simu na kuagizwa kutupa mechi dhidi ya timu yake na Sofapaka. Wahusika walidai kuwazawadia wachezaji watakaohusika.
Ndio hii deal ivane, lazima wakuwa saba. And he was very specific. He said goalkeeper, defenders watatu, midfielders wawili and a striker.
Korir alipiga ripoti kwa polisi na wakakubaliana kuliwekea genge hilo mtego wakitumia wachezaji na meneja wa timu ya City Stars. Mwendo wa saa 4 usiku, meneja wa timu alipokea simu na kuelekezwa mtaani Roysambu jijini Nairobi. Hapa ndipo sarakasi ilianza. Mwanzo walipewa maagizo ya vile watakavyopoteza mechi kimakusudi.
You will get two signals: start confirmation and finish.
Yeah.
20, 30, yeah?
Then the last 15 minutes, still two signals.
Yes, still two signals.
Yeah, I've explained to them.
First 70 minutes, second signal 75. Between signals you need hold on score. Not score, not concede. If you score, you need after second signal concede 2 goals. If you concede goal, you need after second signal concede another goal. Understand this?
Wachezaji wa City Stars mmoja baada ya mwingine walipewa majukumu yao ya kucheza vibaya katika mechi yao dhidi ya Sofapaka.
Hii sio betting, hii ni fixing, match fixing. Walikuwa wanataka to concede bao in the first 10 minutes and in the last 15 minutes. In the last 15 minutes to make sure tume lose game.
Wahusika walisema mradi timu imetimiza maagizo watapokea pesa na mwelekeo watakaochukua kwenye mechi ambayo ingefuata.
So for the last 15 minutes, you're working for 10,000. Then plus 1,000, that's 11,000 in total.
Yes.
$11,000.
Ili kufanikisha mradi, meneja wa timu alielezwa watapokea ishara ya kutimiza maagizo kutoka kwa jamaa atakayejifanya kuwa mchuuzi ndani ya uwanja.
No, not sit, but I can be just around there. Muuza ma K-tape, ma resistance band, so naweza zunguka nikifanya nauza.
Mazungumzo yakiendelea, polisi walikuwa nje ya mlango huku wakisikiliza mazungumzo yote. Kisha wakachukua hatua ya kuwanasa wote waliohusika.
I call my.
Raia watatu, mmoja kutoka Urusi, mmoja kutoka nchi jirani ya Uganda na mmoja Mkenya, walitiwa mbaroni. Wachezaji wanane pamoja na meneja pia walifikishwa kwenye kituo cha polisi cha Kasarani kabla ya kuachiliwa huru. Patrick Korir alikuwa ameandikisha ripoti ya matukio ya usiku wa jana. Shirikisho la kandanda limesema kwa sasa halitahusika hadi uchunguzi utakapokamilika. Michael Kinyi, Citizen Nipashe, Nairobi.
Naam, bila shaka nafikiri ni taarifa ambayo inaibua maswali mengi kwa sababu ukiangalia ushindani katika viwanja vyetu utakuwa hauna maana wakati machi zitakuwa zinapangwa kabla hata watu kuingia kiwanjani.
Wanatusumbua tu tupige makelele, kumbe walishapanga kila kitu.
Na bila shaka tunasubiri kusema kwamba uchunguzi uendelee, na pia hii ni changamoto kwa wadau wa michezo kuangalia ni mbinu gani zitakazochukuliwa angalau masuala ya upangaji wa mechi yasitishwe na yakome haraka iwezekanavyo.